现在啊，已经成了坦桑尼亚的部长了。他管坦桑尼亚的文化、新闻、体育和艺术，这些都是国家最重要的领域。
Na sasa Mheshimiwa Nape Nnauye amekuwa waziri wa Tanzania na ni waziri wa habari, utamaduni, michezo na sanaa, na hizi ni sekta muhimu sana za Tanzania.
但是他任何时候都没有忘记他的选区，都没有忘记在座的乡亲们。
Lakini vile vile wakati wowote alikumbuka jimbo yake na wananchi wa hapa,
你们想的是什么，他知道；你们有什么问题，有什么困难，他知道。
na anafahamu nini mnataka na anafahamu matatizo unayo.
他每天啊都在想着怎么样为坦桑尼亚这个国家服务，同时也想着为选区服务。
Na kila siku anafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kuijenga Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile anataka kufanya kazi kwa bidii kwa kuijenga jimbo yake.
刚才恩纳维也说了，我和他是非常好的朋友，我们也是非常好的同志，我们也是非常好的战友。
Na kama Mheshimiwa Nape alivyosema, sisi ni marafiki wazuri sana, na vile vile yeye ni rafiki yangu wa hali na mali.
我们俩一起啊，在坦桑尼亚走了很多很多的地方，
Na sisi pamoja tumeshatembelea sehemu nyingi nchini Tanzania,
我们一起探讨怎么样让坦桑尼亚更好、更快的发展，怎么样让坦桑尼亚人民摆脱贫困，过上美好的生活。
na tunajadiliana namna ya kuiletea Tanzania maendeleo makubwa kwa kasi na kuboresha maisha ya wananchi wa Tanzania.
恩纳维也讲了，中国是坦桑尼亚最好的朋友，所以坦桑尼亚朋友所需要的就是中国愿意帮助的。
Na kama Mheshimiwa Nnauye alivyosema, China ni rafiki wa kweli wa Tanzania. Kwa hivyo kila kitu Tanzania inahitaji tutawapa.
大家在这次选举当中啊，向恩纳维也反映，我们的卫生、我们的供水、我们的教育还面临很紧迫的问题。恩纳维他想方设法要帮助你们解决这个问题。我作为他的朋友，我愿意和他一起来帮助大家解决这些问题。
Na kwenye kampeni ya uchaguzi ninyi wamemwambia Mheshimiwa Nape Nnauye kuhusu matatizo ya maji, afya, elimu na kadhalika. Na kwa sababu mimi ni rafiki yake nzuri sana, ninaamua tutashirikiana kutatua matatizo haya.
所以我们今天啊，先给大家送来一些医疗设备。
Na kwa hivyo tutawaletea vifaa vya afya leo.
我希望大家都保持健康。
Na matumaini yangu ni kwamba ninyi nyote ni watu wazima wa kila siku.
但是这还是仅仅是这是第一步，下来以后啊，我还会和恩纳维一起我们商量怎么样来解决水的问题。
Na lakini hii ni mwanzo tu, na baadaye tutajadiliana kutatua matatizo ya maji.
我们还要一起来研究怎样把学校办好，让每一个孩子都成为有知识的人。
Na tutajadiliana kuhusu ujenzi wa elimu ili kila mtoto anaweza kupata elimu.
更重要的是，我们要一起来找合作项目，来发展经济，增加我们的收入，使我们每一个家庭都富裕起来。
Na muhimu kabisa, tutajadiliana kutafuta miradi wa kila aina ili tunaweza kuwapa wananchi wa hapa wapate mapato mengi zaidi.
我们这些啊，有大量的孩子们，他们都很聪明，但他们需要我们的提供干净的水、好的教育，让他们健康成长。
成长为对你们家庭、对国家有用的人才。
Na ninawaona watoto wengi hapa na wanahitaji maji bora na elimu bora ili wanaweza wakikua wanaweza kutoa mchango mkubwa kwa ujenzi wa nchi na hasa nyumbani yake.
但这些就是我们所有成年人我们共同的责任，我们要让孩子们健康成长。
Na ni majibu yetu sisi watu wazima kuwasaidia watoto kupata elimu na maji bora.
所以下来以后，让我们就啪啪开始吐，每个人都开始好好的工作。
Na kwa hivyo nataka kusema hapa kazi tu, ni lazima tufanye kazi kwa bidii kwa pamoja.
但是我今天啊，想给大家一个建议，让你们的孩子们啊，他们千万不要看太阳。
Lakini kuna shauri moja kutoka mimi, yaani ni lazima waambie watoto hawa oni jua kwa jicho.
这都是挖起在上，都是挖起在上，这光太强了，很伤你们的眼睛。我看了好多孩子啊，你们眼睛都不是很好，就是太强的太阳光刺激的。
Kwa sababu jua ni kali sana hapa na itaweza kuharibu jicho ya watoto.
所以你们父母们啊，一定要让孩子们注意，不要看太阳。
So ni lazima waambie wasiangalie jua kwa macho, kwa jicho.
包括老师们，你们一定要跟学生讲这个道理。
Na vile vile walimu wote ni lazima waambie watoto.
但可能有的人眼睛已经受到伤害了，下一步啊，我想组织一些中国的医生来给你们做手术，让你们的眼睛啊，恢复这个视力。
Na ninaona kwamba baadhi ya watoto wamesha kuwa na matatizo wa macho, na nitawaambia daktari wa China kuja hapa baadaye.
身体最重要，大家一定要把自己的健康搞好。
Mwili ni muhimu kabisa.
我希望你们长大以后，每个人都有文化，上了大学以后，欢迎你们到中国去留学。
Na matumaini yangu ni kwamba watoto hawa mjifunze kwa bidii sana ili ukiende chuo kikuu karibuni China kusoma.
如果我们现在村子里啊，有谁的孩子在哪里上大学的，你们告诉恩拉维耶，让他毕业以后，我们提供中国政府的奖学金，让他们在中国去留学。
Kama kuna mtoto wa hapa sasa wanajifunza chuo kikuu, na tafadhali mwambie Mheshimiwa Nape na wakihitimu kutoka chuo kikuu cha Tanzania nitawapeleka China kusoma.
坦桑尼亚、中国永远是最好的朋友。
Na udumu milele urafiki kati ya China na Tanzania.